Napita kwenye mabanda.
Kabisa mkuu wa mkoa, sisi ni ardhi mkuu wa mkoa jamani, tusaidie mkuu wa mkoa.
Nendeni kwenye mabanda, napita kwenye mabanda. Naenda kwenye mabanda, nendeni kwenye mabanda yenu. Sikiliza. Sikilizeni basi. Nendeni, naomba msikize. Sikiliza basi. Sikiliza basi. Nendeni kwenye mama zangu, sikilizeni. Nendeni, mimi narudi kwenye mabanda, nendeni kwenye mabanda. Umeona nimeenda kwenye mabanda pale. Hapa wewe hauna mwanasheria, hakuna aliyekusikiliza, sio sehemu husika. Nenda kwenye eneo husika.
Hakuna wa kutuzuia. Na ndio maana nawaambiaga watu, ukimsikia mtu anapiga porojo huko, unajua huyu haijui shida na wala hajawahi kupita kwenye changamoto ambazo Watanzania wanazipitia. Wewe pata picha unabomolewa nyumba yako. Pata picha unanyang'anywa kiwanja chako. Pata picha mtoto wako analawitiwa. Pata picha umefanya kazi katika utumishi wa umma, umefika hatua ya kufuatilia mafao yako haulipwi. Pata picha umeuziana na mtu kwenye biashara alafu kachukua mali yako. Maumivu ulionao ni ya namna gani? Alafu unaenda kwenye mamlaka inatakiwa kukusaidia na yenyewe inaongea kifupi tu, hapa ulikosea. La hasha, hapana. Lazima tusimame upande wa wananchi kupigania haki zenu. Kwa mimi naomba niwatie moyo ya kwamba leo ni mwanzo wa kuandika historia mpya. Hakuna kukata tamaa. Kama ni mwanamama, jifunge kibwebwe sawa sawa. Wakati wa kupigania haki ya uzao wako ni leo. Kama ni baba, hakikisha umejenga msuli wako wa rohoni ili upate haki yako. RPC jana nimemfuata ofisini kwake, akasema OCD tu wa hapa mjini ana polisi 400. Inawezekana akawa anapata taarifa ya kujua polisi wanawatendea haki, kumbe wako polisi wengine hawawatendei. Naye kaleta timu yake yote ili kila jambo linalotokea ndani ya mamlaka yake naye anachukua hatua leo hapa hapa. Dr. Samia oye! Huyu mwananchi aende wapi? Huyu mtu aende wapi? Akija ofisi ya mkuu wa mkoa analalamika? Narudia tena. Mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki, cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi. Na niwape habari njema, hata kama una kesi mahakamani, naomba mnisikize vizuri, hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee, nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako. Kwa hiyo usiogope, sema chochote kile ulichonacho. Tanganyika Law Society chini ya chapter ya Arusha wameniambia ndani yao wana kitengo cha kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa kama kuna changamoto unakaa unasema, Mungu wangu, mimi napoteza haki yangu lakini nakosa hela ya kulipa. Ningepata mwanasheria mzuri hapa ningetetea haki yangu, ningefanya nini? Serikali yako ya Daktari Samia.
chini ya mkuu wako wa mkoa Makonda amewaomba kwa unyenyekevu mkubwa wanasheria bingwa wa mkoa wa Arusha watasimama na wewe.